Sana Bwana Spika, kwa majina ni Last AK kijana Oscar Sudi. So mimi nataka kuomba jamii yangu Wajaluo pamoja na mashemeji zangu Waluhya, tafadhali tukue kitu kimoja.
Moja.
Mimi nawaomba hii mambo ya saa hii unapata Mluhya anataka kwenda Saidi, Mjaluo anataka kwenda Saidi. Hapana, sioni hiyo kitu kinifurahisha.
Hiyo haiko sawa, hiyo hapana.
Hakuna siku Mjaluo atapata kiti bila kusapotiwa na Mluhya.
Ndio hiyo sasa.
Na Mluhya pia hizi apata kiti ya president bila kusapotiwa na Mjaluo.
bila kusapotiwa na Mjaluo.
Sisi tuna interact, sisi ni kama kitu kimoja, sisi ni kama familia moja.
Ndio hiyo sasa. Familia moja.
Mjaluo hizi niambia eti atoke aache Mluhya, Mkikuyu aende kwa Mkikuyu amsupport na Mluhya, hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani hata.
Mjaluo akitaka kuwa rais wa hii Kenya lazima atafute shemeji yake, na shemeji yake ni Mluhya.
Kabisa. Ni Mluhya.
Na Mluhya pia akitaka kuwa rais wa hii Kenya lazima atafute Mjaluo ambaye ni shemeji yake.
Ndio hiyo. Mjaluo. Shemeji yake.
Huwezi niambia ati unatoka Western unapita papo kwa maji unaenda Ukambani ati Mkamba kusupport bila Mjaluo. Hii haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani hata.
Haiwezekani hii Kenya.
Haiwezekani.
Mluhya na Mjaluo lazima watuke kitu moja. Na mimi naomba Waluhya na Wajaluo, tafadhali tusupport serikali ya William Ruto. Hii tu ndio the only chance yenye tuko nayo ya kukua president 2030, 2032.
Yeah. Ndio hiyo sasa.
Na tukianza hii mambo ya kwenda hii mara Wajaluo waende hivi, Waluhya waende hivi, hiyo hatutafaulu.
Hatuwezi faulu hata kidogo.
Hatutafaulu.
Hata
Wale wajamaa kutoka pale juu watarudi kwa kiti 2032.
haki.
Na wale wajamaa wakirudi kwa kiti 2032 mpaka 2042.
Mpaka 2040.
Na huenda hiyo 2042 ipatapata kama Yesu washarudi.
Ndio hiyo sasa.
Historia ibakie ya kuwa Mluhya na Jaluo hawajaiongoza nchi.
Hajaiongoza Kenya hii.
Hawajaiongoza Kenya hii. So Waluhya na Wajaluo, tafadhali tukue kitu kimoja na tupige kura side moja na tusapoti serikali ya William Ruto.
Side moja. Ndio hiyo sasa.
Ndio William Ruto atuonee huruma 2032.
Bas.
Aturudishie mkono. Either arudishie Mluhya ama arudishie Mjaluo. Juu Mjaluo akipata, Mluhya atafurahia.
Hiyo kitu kama hiyo. Mluhya atafurahia.
Na Mluhya akipata, Mjaluo pia atafurahia, atafurahia.
Mjaluo atafurahia. Atafurahia.
Mjaluo hawezi sahau shemeji yake.
Kabisa.
Hata wewe sahii hapa mahali huko nikuulize, umeoa na umeenda kwa kina msichana, mandugu zako wakukatae, unaweza ingia kwa hiyo boma?
Ndio hiyo. Hata huwezi ingia.
Huwezi ingia kwa hiyo boma. So that means Mluhya lazima aheshimu Mjaluo. Ndio hiyo ndio shemeji yake mkuu, huyo ndio shemeji yake mkubwa.
Ndio hiyo. Kubwa. Ndio hiyo.
Na Mjaluo pia aheshimu Mluhya, pia aheshimu Mluhya.
Mluhya.
Ndio shemeji yake mkuu, huyo ndio shemeji yake mdogo, huyo ndio shemeji yake mdogo.
Ndio hiyo sasa. Ndio. Kabisa.
Hata wewe nikuulize saa hii, hapa tuko Wajaluo, hapa majority ni Wajaluo na Waluhya ndio wamejaa hapa.
Na Waluhya moja.
Hebu jiulize venye tuko hapa saa hii, tuko hapa karibu almost watu 100 venye tuko hapa.
Yeah.
Waluhya na Wajaluo. Hebu uliza wanaume wenye wako hapa Waluhya na Wajaluo. Wangapi wameoa Wakikuyu hapa? Utapata hakuna Mjaluo ameoa Mkikuyu hapa.
Hakuna.
Si ati Wakikuyu ni wabaya au pia ni Wakenya tu.
Ni Ni Wakenya.
Na hata ukiuliza Waluhya wenye wako hapa, Waluhya wangapi wameoa Wakamba ama Wakalemu Wakikuyu? Huwezi pata. Utapata tu Mluhya, ukipata Waluhya 20, utapata Waluhya 10 wameoa Wajaluo. Wameoa Wajaluo. Na ukipata Wajaluo 10, utapata Wajaluo 10 wameoa Mluhya.
Ndio hiyo. Mluhya.
Kumaanisha interaction yetu Mluhya na Jaluo, interaction ya Mluhya na Jaluo ni easy, ni rahisi, ni rahisi sana.
Ni rahisi. Ni rahisi sana.
Na hii ndio kitu inafaa tukue nayo, jinsi Baba Raila Amolo Odinga alituacha tukiwa kitu kimoja, tukiwa kitu kimoja.
Kabisa.
Lakini saa hii naona wale wanaanza kusema ati Wajaluo watu wa maji wametutumia vibaya, wametutumia vibaya.
Vibaya. Vibaya.
Ati sasa saa hii sisi wacha tuende side nyingine. Wao wengine pia waende side nyingine, hao wengine waende side nyingine.
Saidi
Mimi nawaambia hapa mandugu zangu, nawaambia hapa. Ile siku Mluhya na Jaluo, Majaluo watatenganishana. Mluhya aende side, Jaluo aende side, hakuna siku tutaongoza hii nchi.
Hakuna.
Hakuna siku. Sisi kazi yetu itakuwa ni kupigia tu watu makofi.
Hatuwezi ongoza.
Itakuwa tu ni kupigia watu makofi.
Makofi. Watu makofi peke yake.
Kupigia watu makofi.
Ndio hiyo. Wakiongoza.
Wakiongoza. Kupigia watu makofi, wakiongoza.
Wakiongoza. Wakiongoza.
Wao ikiendelea, sisi tuko na makampuni za miwa.
Ndio hiyo.
Saa hizi zimeanguka.
Zimeanguka.
Na hiyo kiti na hiyo makampuni zetu zimeangushwa na wakina nani?
Mia tumekuwa tukipigia
Si wale wa jamaa. Wale wa jamaa kutoka huko juu ndio waliangusha makampuni zetu.
Wao jamaa ndio wameangusha kampuni zetu. Ndio tuwaabudu.
Webuye Pan Paper imeangusha na wale wa jamaa.
Na hao jamaa.
Tunawajua, sitaki kuwataja. Ni wale wa jamaa ndio wameangusha Webuye Pan, wameangusha Webuye Pan Paper.
Mumias.
Mumias, wao jamaa ndio wameangusha Mumias,
Wameangusha.
Ruto ashikilie hapo, Ruto ashikilie hapo, Ruto shikilie hapo, usijaribu kubanduka.
wameangusha Mumias. Sasa mimi naomba President William Ruto. Mimi nakuomba kitu kimoja, President William Ruto.
Tafadhali, tafadhali make sure Mumias imesimama.
Imesimama.
Webuye Pan Paper imesimama.
Imesimama.
Fish, hatuwezi kuwa tunatoa samaki kwetu, kampuni ya samaki iko Kiambu.
Iko Kiambu.
Hiyo hatutaki.
Imagine.
Hiyo hatutaki.
Imagine, imagine.
Tafadhali William Ruto, president wetu.
Ai.
Wewe ndio rais ambaye tunakutambua hii Kenya.
Kabisa.
Kazi umefanya miaka 4, Uhuru Kenyatta alifanya na miaka 10.
Miaka 10.
Hakuna rais mzuri Kenya kama William Ruto.
Kama William Ruto.
Hakuna rais mzuri hii Kenya kama William Ruto. Huyo ndio rais ambaye mimi natambua.
Kabisa.
Huyo ndio rais peke yake ambaye mimi natambua. Amefanya kazi mingi sana hii Kenya. So mimi naomba William Ruto, tafadhali, tafadhali William Ruto, chukua kampuni ya samaki yenye iko Kiambu, rudisha Kisumu.
Kabisa.
Ndio watu wa Kisumu wafaidike.
Wafaidike. Wapate kazi.
Wapate kazi. Vijana kutoka Luoland wapate kazi.
Wapate kazi.
Kampuni ya Mumias isimame.
Isimame.
Ndio vijana kutoka Western wapate kazi.
Wapate kazi.
Webuye Pan Paper isimame.
Isimame.
Ndio vijana kutoka Western wapate nini?
Wapate kazi.
Wapate kazi. Asante sana.